Ndugu zangu wapenzi watizamaji na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba niingie moja kwa moja katika mambo yafuatayo. Adilla shayatin yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslimatin. Naomba nzitaje alama au signs au elements au dalili za mtu kuwa na majini. Sheikh Jafari,
Naam.
karibu sana.
Shukran, jazakallahu khair.
Mtu anaweza kuwa na majini wa kishetani ndani ya kiwiliwili chake na asipandishe, lakini akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kujua nini kinamsumbua.
Naam. Ni kweli. Sawa.
Sasa zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini, na si lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu.
Sawa. Sawa sawa.
Ulama wanasema hizi ni katika athari za ashayatin.
Naam.
Naomba unipe ijaza tuelezee watu ili wafunguke macho.
Shukran.
Dalili ya mwanzo, ndugu mtizamaji, ni kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kuumwa kifua. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, maumivu makali pamoja na ganzi na kuwaka moto miguu au pamoja na miguu, mikono pamoja na miguu. Dalili namba 5, kizunguzungu. Watu wa Kenya wanaita kisunzi, kizunguzungu. Dalili ya sita, wakina mama kupata damu nyingi sana ya hedhi au damu chache pamoja na maumivu kupita kiasi. Dalili namba 7, ashiakumsi matusi, kina mama kupata sana maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo pamoja na kulichukia. Tajidu alaman, anapata pain. Dalili ya nane, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa wapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka, na kwa mume kupotelewa nguvu. Tena huyu mume ana signs tatu, ana athari, ana alama tatu. Alama ya mwanzo, anaweza akawa akitaka kumwendea mkewe anakuwa na hofu, na kama ataona utupu wa mkewe anaogopa, anashindwa kujiamini. Hii inawapitikia watu wengi wenye mashetani. Au anakuwa na hamu kali, lakini akifika pale huishiwa na nguvu pia. Hii ni athari kubwa sana ya shetani. Ibn Taymiyyah alimtaja kwamba huyu ni ashiqun, na ashiqun wako aina tatu mashayatini hawa. Dalili ya nane hiyo nafikiri.
Naam.
Dalili ya tisa, kutembea vitu mwilini. Dalili ya 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, hasa ukitoka kuamka. Dalili ya 11, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Watu wa Kenya wanaita riziki kuahirishwa. Na pale ambapo unakubaliwa we mwenyewe mambo yanakaa vibaya. Posa kila zikija watu hawakai. Hii kwa kweli inawauma watu wengi.
Na hii wapo watu wengi sana wenye hali hiyo, wengi sana.
Wallahi ladhim. Majini mahaba hao. Majini wanakoo 600. 600 kabail aljan. Lakini wengine wanasema alfain kabail. Wana makabila 2000. Na kila majini katika koo wana majina yao. Na kipindi cha nyuma nishawahi kuelezea baadhi ya majini na majina yao na athari zao. Lakini pia wanasema hakuna jini anaitwa mahaba. Hakuna jini anaitwa mahaba. Na mi naweza nikasema hakuna pia jini anaitwa Subian, Ruhan, sijui Cheketu. Haya ni majina majina tu.
Manake ukiangalia subiain, si manake watoto wawili. Sasa manake ni ruhaini, si roho mbili, kutisha tisha tu. Lakini hawa wana asma kasmai nas, wana majina kama majina ya watu. Na Sheikh Jafari, ishu ya majini, majini wana sifa hizi,
Mbili.
wana sifa ya kimalaika na wana sifa ya kibinadamu. Na malaika nao wana sifa hizi, wana sifa ya kijini na wana sifa ya kimalaika. Lakini binadamu wana sifa. Maana ya kusema malaika wana sifa ya kijini si kwamba sifa mbaya, ni kwamba hawaonekani. La tudriku labsar, huwezi kuwadiriki kwa macho. Wahum yudrikuna labsar, lakini wao wanatuona sisi. Hiyo ndio sifa ambayo majini wanayo. Na sifa yao nyingine ni sifa ya kimalaika, lakini majini wana sifa yao ya kijini au sifa ya kimalaika kwamba hawaonekaniki. Lakini sifa ya kibinadamu majini waliokuwa nayo, majini wanaoana na majini wanazaana na majini wana milki, wana utaifa, wana koo, wana nasaba. Aljan, majini. Kwa hiyo wanayo sifa kama ya kibinadamu. Kwa hiyo pia wana sifa ya true love. Yale tuliozungumza katika Ijumaa, majini pia wanapenda, tena aweza akapenda jini kuliko anavyopenda binadamu wa kawaida. Kwa hiyo majini wana sekta nyingi kama za binadamu. Kuna baadhi ya majini majambazi, hawa tunawakuta Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaith, Mwenyezi Mungu nikinge kutokamana na mashetani wabaya wa kiume na mashetani wabaya wa kike, ambao hawa khabaith ni mashetani vipofu, hawa wako toilet, malunina hawa waliotoka katika rehema za Mungu. Wao kazi yao wanapapasa tu, na unavyoingia kichwa wazi toilet, wakikushika kwenye ubongo umesalimika, basi wewe ni kupata sakta tudimaghia, unakuwa unapata stroke ukiwa toilet. Kwa hiyo ni vizuri sana ujikinge na dua kule toilet, wamejaa kule mashetani hao wabaya, majambazi, wauaji. Na nikwambie issue tu, kudondoka toilet kuna issue za aina hii. Sio kila anayedondoka toilet. Manake nikwambie kitu kimoja, chooni kunahitaji sababu. Sheikh Omar, kule chooni watu wengi ambao nimefanya analysis juu yao, nimechukua maelezo kila mtu ambaye alifunga kauli toilet. Yaani ukimsikia mtu kadondoka chooni, haina maana kapiga mzinga mpaka chini, haina maana hiyo. Isipokuwa chooni palipokuwa pabaya pale, ndo maana si pa kukaa. Ndo maana ukiingia tanguliza guu la kushoto. So sisi ni ashabil yamin, sisi ni watu wa kulia, watu wa peponi, Allahumma jalna minhum. Kwa hiyo ukiingia kule ukianza kuomba dua kama wewe wafa, nia yako ulikuwa hutaki kwenda wewe toilet. Kwa hiyo wewe mguu wa kulia wa pepo uliuacha nje. Na ukiwa kule tanguliza right faster. Right hand upande wa kulia, left nani right mguu utangulize mara moja. Hata ukifia we tayari ulishatoka mtu wa peponi wewe. Na ndio maana kwa nini tukitoka chooni nasema ghufranak. Ni kweli kila mwisho wa amali unaleta istighfar, kwa sababu aniyatul mu'min khairun min amali, kitendo cha muumini au nia yake ni bora kuliko ile practical, kuliko kitendo. Kitendo unaweza ukaharibu ukafanya kwa ria na sumaa, kujionesha kwa watu, lakini nia ikawa safi. Wenyewe wanasema hakuna nyumba iliyojengwa na nia, lakini katika Uislamu bwana, nia ni jambo kubwa. So kila amali, ndio maana tukifanya mwisho unafanya istighfari, kama umeharibu usamehewe. Ndio maana ukimaliza sala unafanya nini? Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. So hata tukitoka toilet tunafanya istighfari, ghufranaka rabbana anil adha, hivyo. Lakini miongoni mwa alama ya kufanya ile toba, kwa sababu kana Rasulullah, alikuwa mtume fi ahyanihi kul, maisha mazima, yadhkur rabbihi, alikuwa akimtaja Mungu. Na sisi itakiwa uhai mzima tumdhukuru Mungu, lakini toilet una stop kwa sababu kuna balaa, kuna mashetani, kubaya pale, humtaji Mungu pale. Sasa ule muda uliosimamisha dhikri ya Allah, basi ulete istighfar, ukitoka unasema ghufranak. Sasa mtu ukimwona amedondoka toilet, si kwamba yule mtu kapiga mzinga, yani akikanyaga hata sabuni, yani nikwambie tu unifahamu, ukiona unataka kudondoka chooni, yani jitahidi usifike chini, wallahi.
Yaani ukienda chini tu wewe ujue umepooza. Yaani hiyo ndo true. I tell you the truth, maneno meupe. Mimi ni daktari wa tiba hizi za kiasilia za majini, wala si aibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenikunjia jamii na detail nyingi za mambo hayo. Niulize mimi, wewe nikikwambia niambie mtu aliondoka chooni utatafuta utachoka. Lakini mimi kwa siku naweza kuongea na watu hata 20 wa design hiyo. So lazima nipate full information, si vitu vya kubahatisha. Kwa hiyo ukihangaizika, ukifika chini umefunga kauli na huamki tena. Yaani toilet ni sehemu ya ajabu sana. Majini wale wanafanya ujambazi wao hasa usiku. Usiku jistiri kichwa bwana. Mwingine aenda toilet aimba mziki chooni. Wewe umerogwa, unafanywa pale wewe. Ndio maana peponi ya kwenda hakuna toilet. Mtu mwingine anayepata shalali kupooza kwa sababu ya zifuatazo. Kila sheria ya Kiislamu ina sababu yake. Hakuna kitu chochote ambacho hakina mpango. Mtu kwa mfano akitoka katika jambo la kujamiana, katika jambo la seksi, huwa anaweka hadi kwa nguvu sana mpaka jasho linamtoka. Sasa huyu jasho likimtoka anaenda kuoga janaba. Akienda kuoga janaba pale Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna sunna kazielekeza, awalan aludhu, kwanza ni udhu, alafu kisha baadaye kumwaga maji mara tatu tatu kulia, kisha kushoto, kisha kichwani. Lakini mimi na wewe ukienda pale mwili umeshakuwa katika hali nyingine, mwili temperature ipo juu, unachukua tu bakuli la maji unaliwekea katika ubongo. Mara nyingi ubongo mwili unashtuka, hii control box inafanya kazi kwa faster, unakuta damu inaenda nyingi, mwisho mtu anapata saktatu dimaghi, anapooza. Pia watu wengine kujimwagia maji kule, manake kweli usawa ilikuwa uoge afu utawadhe, manake ukishatawadha mwanzo ukijishika farji zako si hauna udhu, japo ipo hadithi nyingine ya tofauti na hiyo, sawa yote. Lakini Mtume usoni daktari, kwanza tia udhu, kwa sababu ukitia udhu hizi sensors zinaanza kupeleka taarifa mapema kwamba sasa hivi mwili utapokea maji. Utaona hata ukijimwagia hauna ile kwa sababu tayari mwili ushaanza kurelax. Pia kuna watu wengine kuoga hovyo bila kufuata sunna wanapata problem kama hizi. Lakini pia na mashetani hakuna shaka wanasababisha watu wengi kunyamaza huko chooni. Sasa majini wana sekta nyingi. Kwa hiyo kuna majini majambazi ndo hao, lakini kuna majini pia wezi kama binadamu. Na miongoni mwa alama za mashetani ni mtu kupotelewa vitu vyake hata vifungiwe ndani ya drawer, hususan pesa. Unaweka 200,000 unakuta imepungua, wagombana na mkeo, wagombana na wafanyakazi wako, unazifungia, ukija zimepungua, unasema labda hesabu zangu haziko sawa. Wezi majini shekhe. Na mtu anayesema bwana mimi nataka niwe na majini nipate utajiri. Tena bwana, ni leo nilipata meseji hiyo kutoka Kenya, Nairobi, Garissa. Mtu mmoja anasema shekhe, naweza nikapata majini ili nipate pesa. Wenyewe wanahitaji pesa, wana njaa kama nini majini, niulize mie. Wezi Shekhe Jafari majini. Wezi.
Hata dhahabu wanaiba, fungia dhahabu ndani wanaiba.
Kuna mtoto mmoja alikuwa ana jini anaitwa Muktada, alafu mwingine akawa ana jini huyo huyo ana jini anaitwa Najma. Huyu jini Najma na asili ya Kiyemeni, ni kama Mwarabu Mwarabu hivi. Sasa huyu bwana alikuwa na jini, huyu Muktada huyu ni mwanamke na huyu Najma ni mwanamke, lakini huyu Najma ana pesa. Huyu mtoto ni mtoto wa Kizanzibari, akaja kutoleshwa. Muktada akafukuzwa kwa nguvu ya pesa na jini yule mwenye pesa akamtawala yeye huyu. Tuligombana huyo bwana mpaka mama yake analia, hataki kumwacha yule jini, ambia shekhe ananisaidia na sitopata mwanamke mzuri kama huyu. Nikamwambia shekhe, hii ndoa itavunjwa. Akapelekewa mwanamke na mama yake kinguvu, utalala naye na utamuoa. Yule binti alijuta. Usiku aliota ndoto anafinywa chuchu zake hizi kweli kweli, na mwanamke anavutwa nywele, anapigwa. Asubuhi alipoamka yamevimba matiti. Akaambia na yule bwana, nimekwambia usilale na mimi, mimi nina mambo yangu wewe. Najma akakushughulikia na atakuua wewe, shauri yako. Yule binti akaondoka. Yule bwana hataki oa, ambia shekhe, mimi sijapata mwanamke mzuri kama huyo. Majini hawana uzuri. Niulize mimi sura zao, kwanza macho yao yamepasuka hivi na kila kitu vice versa. Magoti haya Viumbe vibaya yako nyuma huku, visigino viko mbele. Haya sasa, kifua kiko nyuma, vichwa vimejaa damu. Isipokuwa wana tabia jini, anamuona mwanamke mzuri kama ni Thailand, anachukua sura yake anaivaa, ndo anakuja kwako, na wewe unaona umeopoa, lakini wanaomuona wanaona mbona ana kwato za mbuzi. Na ukiwa unaona majini, basi kila unapoenda unawaona na wao wanajua kama wewe unawaona. Ndio maana tukiwatolesha katika mwili wanatoka sehemu tatu tu, miguuni, mikononi au mdomoni kwa njia ya hewa. Wasitoke machoni. Wakitoka kupitia machoni wamekupa athari. Kila leo utakuwa unaona majini. Kuna kitabu kinaitwa Khazinatul Asrari Al-Kubra au Taisiri Shayatini. Kitabu hichi ni si kizuri kwa sababu kuna ihtidhar khudam, kina tabia ya kuhudhurisha majini. Kwanza niseme tu mahusiano ya binadamu na majini haya si ya sawa, yalikatika tokea zama za Nabii Allahi Suleiman, na yangekuwa na kheri basi sahaba wana makarama mengi yangefanyika haya. Kwa hiyo haya mahusiano hayafai baina yetu, lakini kuna baadhi ya saatizi wanahalalisha jambo hili, na mimi nimekutana na wao. Kwa nini unakataa kuhudhurisha mahudamu? Kwa nini unakataa hivi? Ukifanya tiba kwa haki tu, mbona watu wanapona? Uhudhurishe majini ili iweje sasa? Na ni kweli ziko baadhi ya mambo ukiyafanya hata leo unawahudhurisha mahudamu. Na unavyoniona mimi kwa nafasi yangu nakutana na tubaa wengi, waganga wengi, kila mmoja na mambo yake. Shekhe, mimi bwana nao na mimi hata pia wachawi nishakutana na wao. Nimekutana na mtu mmoja ni mchawi sana, na uchawi wake anasema miongoni mwa watu waliomsaidia tokea inapiganwa ile vita vya maji maji, ndo alipata majini hao huyu bwana, na alinyang'anywa vitu vyake na mzee simtaji, yupo Mkuranga. Sema huyu mzee ni hatari sana, ye harogi watu, ye anaroga wachawi. Ye harogi watu, anaroga wachawi. Kwa hiyo anasema kijana alipita kizembezembe nikamshusha. Alipita kizembezembe nikamshusha, nikamwambia pumbavu wewe unakwenda wapi? Dalini. Ambia mzee alinikamata, nilikuwa kwenye anga zangu. Akanijia na vizuka vyake viwili nyumbani kwangu. Akanambia Sheikh, nimekuja nimeambiwa wewe una kitabu cha Imam Ghazali, alafu kina jarida la ngamia nje, ngozi ya ngamia. Anasoma Qur'ani, kuna baadhi ya Qur'ani zinaosaidia tabati yada, ikhlasi, afu yeye ni Mkristo na anazisoma. Huyu ni mchawi kweli, ni mshirikina kweli. Kwa hiyo Sheikh, angalia vizuka vyangu vimetolewa nguvu, hebu msalimieni Sheikh, mimi hata sivioni hivyo vizuka ya akhi. Nikamwambia Sheikh, mimi sioni. Akamwambia Sheikh, niliambiwa utakataa wiki nzima. Ananing'ang'ania, ataka mimi nimpe majini, ataka hawa majini wake niwatie nguvu, ataka nifanye hivi. Mwisho kabisa niliona nimpige dawa na akakubali kuslimu na aache mambo yale. Lakini ilikuwa ni kibarua kizito hapo katikati. Alinipa siri nyingi sana za kichawi. Kwa hiyo binadamu kushirikiana na majini, hiyo ni kweli iko. Kwa hiyo kuwaona majini si jambo zuri. Hata ukikaa kwenye kituo cha basi nisikilize, lakini msiogope. Kwa sababu mimi nimekutana na watu ambao mubasharatan wanaona vitu hivi. Kwa hiyo mtu akikaa kwa kituo cha basi, si unaona kuna watu hivi wamejaa. Mara nyingi hawawi wote watu, wengine majini. Wengine majini, ila yule mtu anayeona majini wanashtuanaga, katuona jamaa, jamaa anatuona, huwa wanaondoka. Wanapita sana humo. Ndio maana lazima mtu awe na wikayati, awe anajikinga. Hapa tunavyozungumza hivi sasa, yawezekana majini wako. Kuna bwana mmoja, Mungu amrahamu, sijui siku hizi yuko hai. Huyu bwana tulikuwa tunashindana Sheikh Kalam TZ, acha. Tulishindana sana huyu bwana. Anadai ana watoto watatu wa kijini. Ni ustadhi wa juhudi kweli kweli. Alafu ananiambia kila siku ananialika eti twende ujinini. Ujinini kwenyewe tunaenda kule Selander Bridge, alafu tunaingia chini ya bahari. Anasema aliondoka na kijana mmoja wa Kizanzibari. Alivyoondoka kule, anasema ile vita iliyokuwa ya Kisomalia inaendelea hata chini ujinini inaendelea vita kama hiyo. Na kweli majini si hata walifukuzwa hapa kwa sababu ya vita. Wanapenda mapigano. Kila siku ananisumbua shekhe, majini wa kukataka. Siku moja nikaa nimekaa nazungumza bayanati nisa, nazungumza mazungumzo mawaidha ya kina mama. Nimevaa kilemba kama hivi. Hivi vilemba hivi usione tu vina maana yake. Hivi vina mikia miwili. Sawa jamani eh? Mkia mdogo na mkia mkubwa.
Hii kwa kawaida itakiwa ishuke hapa. Hii ndefu ni akhera, kwa hiyo inakaa moyoni. Hii ndogo dunia utupa huko. Sio unavaa tuulize. Umeona eh? Sasa nilikuwa nimeweka kilemba changu afu cha dunia nimeweka kidogo. Sasa naona pale pana upepo, kile kinapepea pepea. Yule bwana akaniambia, shekhe, ulikuwa unasikia sikia upepo kule nyuma hivi? Nikamwambia, shekhe vipi? Ambia wale majini wanakupenda sana, walikuwa nakupepea. Nikamwambia, ha, wewe. Basi kila siku tabu. Siku moja nikamtolea uvivu, nikamwambia twende huko ujinini, twende nikaongee nao majini. Tukaanza kupanda daladala zetu, lakini hapa panadunda kidogo. Afu akawa ananitisha, ambia lakini shekhe, hujawahi zini? Nikamwambia mambo gani unaniuliza haya? Swali gani ili unamuuliza mtu ili iweje? Akasema kuna kijana mmoja Kizanzibari nilienda naye kule, unajua kule zile hadi zipo, hukumu ziko. Sasa alizini, kwa hiyo akapewa adhabu ya mijeredi, kafungiwa mwaka mmoja. Kwa hiyo na wewe usije ukaja kwenda zini huko ukafungiwa. Nikamwambia wewe mbabaishaji wewe, twende, sijawahi, sijawahi, twende, twende, sijawahi. Hauna dhambi nyingine. Nikamwambia wewe vipi, twende. Mbona maneno mengi bwana? Shekhe twende. Twende wapi bwana? Atajua mwenyewe, lakini niliakhirisha. Akasema sija akanipeleka kwa majini kweli. Maana majini nao bwana hawajapigiwa, washaanza kucheza. Naweza likakurupuka jini kweli, unaona mchezo. Kwa sababu mimi kwa bahati mbaya sikupenda, kama mara nne nimeona jini. Kama mara nne nimeona jini katika maumbile mbali mbali. Na nikababaika, of course, nilikuwa mdogo mpaka nikafanyiwa visomo. Kwa hiyo hizo ajali hizo nazijua. Na nikuambie kitu kimoja, ukiona jini kichwa cha jaa, isipokuwa jini akikuingia Sheikh Jafari, kwanza lazima akuvae. Akishakuvaa ndo anakutokea. Unaweza ukafanya munakasha naye, vipi sikutaki, mimi nakutaka, nakwambia wewe utaniambia hivi. Lakini kama hajakuvaa akakutokea, unakufa muda huo huo kwa pressure, kwa sababu unakuwa na zile elementi za kibinadamu. Kwa hiyo uwanja wa majini tutakuja kuuelezea, na hizi kabila inshallah nayo istidadi ya kuja kuzikusua siku moja. Kwa hiyo miongoni mwa ishara za majini yako majini wezi, lakini pia kuna majini mazinzi wa asherati. Sasa hao majini wa asherati tumewapachika majina, wanaitwa mahaba, lakini hawaitwi mahaba, ni kwa sababu ya ile kujinasibisha na sifa chafu hii ya uzinzi.
Mambo ya mapenzi.
Na jini ambaye tumempachika jina anaitwa mahaba. Kibarul ulama wanasema ama huyu ndio jini mbaya zaidi kuliko majini wote, kwa sababu atakapomwingia binadamu katika mwili wake, kwanza huyu mtu mara nyingi huwa hapandishi, japo ana tabia ya kupandisha. So anafanya mambo utafikiri ni ile akili yake ya kibinadamu, unashindwa kukaa naye, una mind. Maana kama ni mke anakuwa na hasira, anakuwa na visirani, na wanawake wengi wame sababu nini hata hawajui sababu. Nilikuwa nasikia dhiki tu, nilikuwa nakasirika tu, nilikuwa nina moja nina mbili. Kwa hiyo alhasiri ni mtihani mkubwa, mtihani mzito kabisa. Na wewe huwezi kumuoa mtu mwenye majini mahaba, kwa sababu mtu mwenye majini mahaba ukikutana naye usoni sasa hivi au unasema subhanallah, shiftu ajmalu mraa, wallahi nimeona mke mzuri, nimeona fahiqatul jamala, yani yule mtoto lazima nife naye, subhanallah, macho yake ma ajmala, sijai kuona uzuri kama huo, uzuri uloje huu. Lakini ukimpa promise sasa kwamba anakuja kwenu kuposa, huwa sura yake inabadilika, humuoni uzuri tena. Pia kuna baadhi ya watu sura zao zinabadilika, ukimuona bila kutarajia basi anakuwa kawaida, lakini wanalengwa naye jini anamvaa, sura inakuwa mbovu, inakuwa mbaya, haipendezi. Hii pia inasababisha riziki kukoma, kwamba mimi mbona au nilimuonaje, alikuwa mzuri lakini mbona muona kawaida. Ambia ni macho ya kwanza Sheikh. Unakatisha siku anapita pahala mnakutana from nowhere, hamjapanga bighairi miadi, mbona mtoto mkali, ukimwendea tu kishabadilika. Wanaona fitna za shetani huyu. Na kama ananisikia aslimu, aache uovu huo. Nimalizie dalili chache. Miongoni mwa dalili pia ni ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Sheikh Omar, idha ihtalamat almar'a hal ghusl fiha, akiota mwanamke anaoga. Inatokea pia mwanamke kuota, Mtume kesema hivyo, na Mtume akaulizwa hali yakun, ili linaweza likawa, ambia naam, Idha ra'atil ma, akiona maji amemtoka, kwa sababu yanampata yanayompata mwanamume. Si kwamba kila ukiota ni shetani. Zaid bin Haritha aliota, hapo alikuwa hajaoa radhiyallahu ta'ala anhu, akasema nikabiringika kama anavyobiringika mnyama, eti ndo anatayamamu hivyo. Mtume akampa taaluma, ifala hakadha wa hakadha. Ukiwa muda mrefu huna mwenza, unaweza ukaota, kwa sababu hormones zinajaa, hisia zinajaa kwa sababu ya kula. Sheikh Omar, kula sunna ya maisha, vile vitu vitoke kwa njia ya tendo la ndoa. Ndio maana utasikia kuna fulani alikuwa haishi kuumwa, lakini tokea tumpe mke au tokea tumpe mume haumwi tena. Hii ni sunna tu, stop inazuia. Kama hazipatikani inatoa. Hata madonda ya tumbo pia inasaidia na maradhi mengine. Hii inaitwa sihiri wa shiqiyu poda. Hizi sihiri wa shiqiyu ziko aina tatu. Kuna sihiri wa shiqiyu masaji, ni hii hapa. Alafu kuna sihiri wa shiqiyu bukhuri, nitaielezea, ni hii ya kufukiza. Lakini kuna sihiri wa shiqiyu powder. Hii ni dawa ambayo ya kunywa. Hii dawa ni dawa baridi, mjamzito anatumia, asokuwa mjamzito anatumia, mtoto mchanga hiyo. Na hii ni kwa ajili ya steaming, mvuke. Kwa hiyo hata mtu akiwa na homa, walillahi alhamdu, inamsaidia. Hii inaitwa siria shiqiyu bukhuri. Hii pia ni dawa nzuri sana ya kuondosha mikosi na mashetani vile vile. Ni mtu anajifukiza, anatia nia kuondosha aini, afu anakoga, anatia nia kuondosha hasad. So aini na hasad ni vitu viwili vya tofauti, japo vinafanya kazi moja. Lakini katika uboreshaji tukatengeneza dawa kali zaidi ambayo imewekewa kafur na menthol, ambayo kafur ni dawa ambayo ukiweka kwenye makaa ya moto lazima utapike. Ukiwa na uchawi ujigoe au utapike. Ukiweka kafur, ukivuta hewa ndani, ukiwa hautapiki we uko okay. Kwa hiyo dawa hii ni kwenye kuweka katika jamri, katika makaa ya moto peke yake. Kwa hiyo wale wenye hasira hasira huwa nawapa hii dawa hii. Imefanya kazi vizuri sana. Imesafiri miji, mi bado sijasafiri. Mungu anijalie na mimi nifike. Hii imefika Madinati Rasulillah, imefika Taif, imefika Saudia, imefika Thailand. Mi bado sijaenda, lakini inshallah nitaenda. Sheikh Omar hajanishinda kwa sababu dawa zangu zimeenda sehemu nyingi. Hata kama yeye ameenda Maka na Sheikh Saimu kuna nini? Sasa mimi nimeanza kutanguliza dawa kabla ya mimi. Lakini kinga ni Qur'an. Lakini kuna baadhi ya mimea mashetani hawayataki. Kwa hiyo ukiweka sehemu za biashara inasaidia. Tukaita wikayat aljinni. Kinga hii hapa ina maelezo yake, matumizi. Hii ni dawa ya ngapi? Ni ya saba. Ya mwisho ni dawa inaitwa ni dawa inaitwa mukhallatu. Hii ni vidonge. Mtu anaweza akanywa na maji, anaweza akala hivi hivi hivi, havijachanganywa mchanganyiko mwingi, lakini vizuri. Na kila anayetumia sasa, ile dawa imenipelekesha vizuri. Na hata kuna mtu mmoja alizichukua kwa wingi Marekani, nikamwambia za nini zote? Nilitumia moja tu nzuri kweli kweli, sasa huku umenitumia naona hazinitoshi. Nikasema kumbe ni nzuri, nami nikaitizama kwa jicho la rehema. Hizi ndo dawa zetu 8 hizi. Kwa hiyo mtu tukimwambia chukua robo dozi ya mashetani, anachukua hizi dawa tatu ambazo zote ni sihiriyu ashiqiyu, poda, bukhur na massage. Bwana chukua nusu dozi, tukimwambia nusu dozi, sorry ni hivi, tunamuongezea hizi zinakuwa 4 na hii ya kuchoma. Tukimwambia bwana chukua dozi nzima, basi huwa tunamtumia chupa 8. Japo hata ukitumia moja ni nzuri. Ila sasa kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tukampata zamili min zumala au min asdiqa, sawa eh? Tukampata rafiki Sheikh Jafar, Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Asema siddiqi huwa alladhi kana ma'aka wa yadhurru nafsahu liyanfa'aka. Rafiki wa kweli ni yule ambaye everywhere anakuwa pamoja na wewe. Sheikh Jafari amekuwa na mambo mazuri na lazima tuyataje. Miongoni mwa mambo mazuri, kwa sababu ameniona mimi ni mtu nashughulika na mambo haya mashetani, ametuletea habari ya mti mkuu. Kwa taarifu ya mti huo mimi nilikuwa siufahamu, na of course pia ni siri yake. Niliufanyia majaribio mti ule, nikaridhika kwa kiasi changu, nikaona inanifaa niiwekee media, basi nikaenda mazingira ya polini ili kunogesha lile jambo na watu kuonekana kwamba mti huu kweli ni mti pori, japo yote hii ni porini.
Lakini ile taukidi, hata Mwenyezi Mungu akiongelea vitu huwa yuakidu masalatan, anatilia mkazo. Sawa, Kwa hiyo tulitilia mkazo kwenda kule, alhamdulillah. Dawa hii nami nikaitengeza, nikapata dawa ya 9. Mungu ajalie iongezeke ya 10. Ndo maendeleo yenyewe haya. Yaani ndo maendeleo ya kijini. Pia mniombee dua ili fahamu zizidi, maana ndo tunaopoana hivi. Ndo tunasaidiana hivi. Sasa hivi watu hawaoni, lakini ukisikia Sheikh Othman kafa, kuna watu watalia kwa mengi. Kuna mtu akisomewa jini lishapona, anamleta ndugu yake lishapona. Kisha akija shekhe naye kashakufa, ufikiri inakuwaje? Kwa hiyo kuna watu wanatambua msaada wetu. Sasa hii hapa nikaita rujum kaini mis'ar. Nikachanganya ule mti mkuu, lakini hii ikanijia idea. Kipindi cha ule mti mkuu nikapata sifa ya mti ambao huu ni mbaazi. Mbaazi kwa kweli Mungu ametia shifa yake, ametia baraka yake ndani. Hizi zote ni kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mbaazi ni uchanganye na mti mkuu. Juzi nimeagiza, nimeletewa, alhamdulillah. Nimeuchanganya humu, lakini nataka nifanye maboresho. Hizi japo zina kasi nzuri, pia kila moja nataka nichanganyie ule mti mkuu na mbaazi, na hii niiwekee vitu vyake, na hii niiwekee vitu vyake, lakini hii ule mti mkuu na mbaazi vitakuwa kwa wingi zaidi. Na hii mtu akitumia anatumia na yale mambo yetu, zile chumvi, lakini pia anaweza akatumia hivi hivi. Huu ni kwa ajili ya mambo yote ya sihiri, kwa ajili ya mambo yote ya sihiri. Na hii ni kwa kuoga, sijaiwekea bado kunywa kwa sababu testi ya kunywa bado sijaifanyia, lakini bado iko njiani. Sasa dawa hii nilivyoona nimeitoa, nikajua itanifaa, watu wataipenda na washaanza kuipenda. Nikaona nitengeneze mara mbili, kwa sababu ikishanifaa kashaniletea kwa kituo hiki, basi na yeye nikatengeneza stika yake pia Sheikh Jafari. Sasa mimi ninayo na yeye pia anayo, na mimi humu nitaongeza nitakachokiweza, na yeye kwake atajua ndo hiyo hiyo au ana siri nyingine, ni siri yake, lakini kwa kifupi anayo. Kwa nini nimerejesha maudhui hii? Sasa pointi iko hapa. Kama nilivyokwisha kusema, ameniletea kitu kizuri, namshukuru sana na Allah amlipe, naye ataongea kidogo kuhitimisha. Sasa sisi tunaofuatilia habari, unapotoa habari kuna watu wa sampuli tatu. Kuna mtu ni clever sana, ukiongea tukisha kuelewa, hata hujasema ashafahamu. Yuko bright sana, ana uelewa mkubwa, ana lubul faham. Lakini kuna mtu mwingine umtafutie tafutie kidogo mawazo, lakini kuna mtu mwingine kile ambacho hujasema yeye ashajiongeza kwacho. Sasa kwa nia nzuri, ili ni tusikusumbueni, unavyoniona na Sheikh Jafari tunashirikiana kukuleteni kheri, na si tunapendana, tuna mahaba baina yetu, lakini hatushirikiani katika matibabu. Ili mlizingatie vizuri sana. Yaani ofisi ya Sheikh Jafari sio ofisi ya Sheikh Othman. Ofisi ya Sheikh Othman iko Buguruni Rozana. Na Sheikh Jafari atakwambia ofisi yake iko wapi, ana haki ya kusema yeye mwenyewe. Alafu namba zinavyopita hapo, namba za shekhe mara nyingi zinakuwa 10, na namba za shekhe kama zishakuwa maarufu, na zikiwa namba za shekhe basi na jina la shekhe. Kwa hiyo pia soma vizuri, hii namba imeandikwa Sheikh Jafari, imeandikwa Sheikh Othman. Kukosea si neno. Halo, naongea na Sheikh Jafari, hiyo hakuna neno. Ah, unamtaka Sheikh Jafari? Hapa ni kwa Sheikh Othman, lakini nitakupatia namba yake. Wengi washafanywa hivyo inavyotokea. Sasa ninachokisema kukusaidia hapa, tumetengeza bidhaa za mashetani lakini nyuma tumeeleza na tiba nyingi, Madonda ya tumbo, nguvu za kiume. Umesikia Sheikh Saimo, mtu ampigia simu, halo, naongea na Sheikh Jafari, nahitaji dhofu jinsia. Dhofu jinsia za Sheikh Osman Maiko bwana. Sasa hilo halina neno, mtu atafahamishwa kwa sababu anataka dawa. Lakini kuna jambo moja limetokea juzi, mtu ananipigia simu, ambia shekhe, ona hata unaambii pesa zishafika, na hiyo albadiri yangu utanipigia lini? Kwanza mimi napiga albadiri tokea lini napiga albadiri?
Allahu Akbar.
Halafu sasa nipe na dawa hii na dawa hii na dawa hii na dawa hii. Wala simlaumu. Nikamwambia umesha.
Na Alhabibi kijana mwenye moyo wake Sheikh Uthman Michael, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amchunge insha Allah, kwa sababu ya nafsi yake nzuri, hana shida, na ndio maana nimependa kuwa naye katika kutoa ushirika katika mambo haya mazuri ambayo pia anayafanya kwa kasi nzuri. Kwa hivyo kwa kuwa amenipa nafasi niseme kidogo insha Allah. Mimi neno langu moja tunataka niwaambie kitu kuhusu hii dawa ambayo sisi tumekuleteeni ya mti mkuu. Hii dawa ya mti mkuu hii kwa wale ambao hawajawahi kuitumia ama kusikia habari zake, sisi ndio watu wa mwanzo kuileta. Lakini niliwaambia awali kwamba mpaka imeitwa mti mkuu ni jina tu ambalo mzee Isa Mgalavas ameliita wakati ananiambia, na hii ni kwa sababu yeye kule Iringa ilikuwa kazi yake kila watu wakirogwa, yeye anawatilia hii kwenye maji ya vuguvugu tu, siku tatu mtu kapona. Kwa hivyo kwa hilo tu alikuwa na uadui mkubwa na washirikina na wachawi. Lakini pamoja na hayo, nilikuwa natamani nikwambie kitu wewe mtazamaji kuhusu hii dawa ya mti mkuu. Sifa yake nyingine, kuna bibi moja kule kijijini kwetu Morogoro, sehemu moja kunaitwa Mlimba, njia ya Mlimba hiyo inakwenda mpaka Mahenge ndani huko. Kuna bibi moja alikuwa zamani anaitwa Bibi Kalembwana. Huu ndio mti ambao alikuwa anatumia Bibi Kalembwana. Yeye kazi yake ilikuwa kila mchawi akikamatwa anapelekwa kwake, ananyolewa kipara. Kama wewe uliwahi hujawahi kusikia, mimi ndio nakwambia. Ananyolewa kipara, alafu anapewa ugali ambao umetiwa mti huu. Subhanallah. Mtu huyo akishakula huo ugali haruhusiki kurudia tena katika kazi yake ya uchawi, na kama atarudia ndio umauti wake. Wamekufa wengi sana. Kipindi sisi wadogo tulikuwa hatujui ni nini kinachofanyika, tukawa inaonekana kama jambo la ajabu. Sheikh Uthmani jambo kubwa kwelikweli, alirudia uchawi ndio kafa yule. Kumbe huu mti Mwenyezi Mungu ameweka siri yake yenyewe, una uadui mkubwa na uchawi. Uchawi ni hatari ukigusa mti huu. Kwa hivyo tunatamani pia kuwaambia hata watu wa familia ambao wanahisi labda kwenye familia yao kuna watu wanafanya vibaya, wanawaroga, wanawachezea, ili kusafiana nia, itaneni kirafiki kwenye familia, alafu tieni mti huu kwenye chakula watu wale, au kwenye maji wanywe. Atakayedhurika huyo ndiyo alikuwa mbaya wenu, kwa sababu kisheria hata sisi kwenye Uislamu mchawi akifa tumepata neema duniani, kwa kuwa mchawi ni kiumbe mbaya kweli kweli. Huwa tunafananisha na nyoka. Nyoka anaweza kamgonga mtu mwenye kilo 100, mtu anakufa pale, hata kumla asimle, anakimbia anaondoka. Si roho mbaya hii? Na mchawi halikadhalika anaweza akamroga mtu akafa, kwa sababu ana nyumba nzuri, ana magari mengi na hivi na hivi, na baada ya kufa kwake hata kwenye mirathi haitu, kapata faida gani? Ni roho mbaya tu. Sasa kwa ajili ya kusafisha mazingira, tunawaomba tafadhalini, nafasi unayo, si ghali hii dawa, ni bei ya kawaida. Kila mtu apate mti mkuu, ili mradi ikiwezekana katika majumba yetu tusafiane nia. Alafu nakupa siri, ukiwa kuna mtu unamuhisi mtaani kwenu sio mwema mwema sana, basi pendeleeni kumkarimu. Akizoea ikramu yenu, siku akijichanganya mwekeeni kidogo tu, hii sio sumu. Lakini akienda kugusa vitu vyake tu, inna lillahi, atapigwa shoti aumwe mpaka afe, asitoke ndani. Kwa hivyo kupunguza wachawi mtaani ni jambo jema, ni jambo la kheri na tunapata thawabu. Na ajabu ya mti huu pia, hata ukikaa nao katika nyumba yako, basi tosha nyumba hii wanga hawaingii. Na ndio maana niliwahi kuambia siku ile kwamba wenzetu waganga zamani walikuwa wanachukua hii Sheikh Uthmani, wanafukia, wanavunja tairi kama hapa nyumbani kwako, nyumba nzuri kama hii, unashangaa na kuja mtu, mashallah Sheikh Uthmani, Mungu akubariki, maana hapa nako mashallah, wenzetu tujafikia huku, tuombee jumba zuri kama hili. Lakini unamwita eti mganga, anavunja tairi hapa, alafu anachimbia ule mti, alafu anaweka tairi vile vinarudishia wenyewe. Sasa walikuwa wanaongeza mbwembwe waganga, hizi ndio sisi ndio hatutaki hizi mbwembwe hizi. Wanachukua sanda, Wanaushonea ule mti, alafu ile sanda inaandikwa maandishi ya Kiarabu. Lengo utoe pesa nyingi mno. Kwamba kuna kitu cha, kuna mti kaweka pale lakini umepigwa na sanda. Kwa hivyo atakayegusa nyumba yangu anakufa. Na kweli nyumba hiyo mwanga hafiki. Wenyewe wana dalili zao wanga, huu mti sehemu ukiwepo hawafiki ile eneo. Kwa hiyo tukashauri kwamba dawa hii pamoja na kuoga, kuondosha mabalaa katika mwili, manuksi kwa siku 3 tu. Na tumeshauri pia namna ya staili yake dawa hii kutumia kwake ni lazima ikiwe siku za mwanzo uoge na chumvi, lakini mwisho oga josho la mwisho na maziwa. Chukua nusu lita ya maziwa, tia kwenye ndoo nzima lita 20, alafu tia kijiko kidogo cha chai mle, oga. Sheikh Uthmani pia kwenye kula hii dawa sio tatizo, haina shida kabisa, na kuomba uondoshe hofu hiyo, wape wagonjwa wanywe, isipokuwa hii dawa kali hainyweki nyingi. Mgonjwa anatakiwa anywe robo kijiko cha chai, tena kutwa mara hii moja tu kwa muda wa siku 5. Uchawi katika mwili unabatulika. Kwa hivyo hii tumeleta kama sehemu ya msaada katika jamii zetu za Kitanzania. Na juzi mwenzio nipata bahati, mtu mmoja aliona hii mti mkuu tulivyoenda kule shamba, alikuja sio Muislamu pia ni Mkristo. Sheikh alikuwa anafukuzwa kazi Jumamosi iliyopita. Alikuwa kuna kikao anakwenda kufukuzwa kazi. Alipokuja tukampiga zinguo si wenyewe, kavaa vizuri, tukampiga ndoo ya kwanza ya miti 7 ile damina dawa ya miti 7. Piga miti 7, ndoo ya pili tukampiga hii na maziwa. Tukakaa chini lisali moja kusoma Qur'ani ruqya. Kwenye kikao kesho yake anaenda, kwanza watu wote wakamshangilia. Ndio ajabu ya mti mkuu, watu wote wanafurahi. Mashallah, sasa siku bwana upo mbona vipi? Hivyo baada ya kikao bwana bosi anakuja anasema huyu mtu haya makosa inaonekana hana, kasingiziwa, lakini nimepewa agizo apandishwe cheo arudishwe Mara. Hivi muda huu ninavyoongea yuko Mara, ila Ijumaa akasema anakuja kuniletea zawadi. Kwa hivyo hii ni katika ambayo mimi juzi jambo limefanyika inshallah. Kwa hiyo Sheikh Uthmani, ondosha shaka juu ya dawa hii ya mti mkuu. Mungu atie rehema zake, atie nguvu katika dawa hii na dawa zingine pia, ili jamii tupate kuisaidia. Ndugu zangu, watu wanaumwa, watu wamerogwa, watu wana mashaitani, watu wameharibikiwa, mambo yamesimama, kila mtu afanye tu hakiwi. Tufanyeje? Lazima tusaidiane katika namna ambazo zinafaa na tunapata thawabu ndani ya mambo hayo inshallah. Mimi kwa mukhtasari niseme haya, Sheikh Uthmani Michael, Mwenyezi Mungu atuwafikishe tunayoyafanya tupate thawabu, lakini pia wapate tija tunaowafanyia, ili Mungu apate kutupa kheri siku hiyo ikifika inshallah. Lakini pia pamoja na hayo nimalizie kwa kusema kwamba mimi napatikana sasa hivi Magomeni. Manake mimi nimekuja hapa kumi la mwisho wa Ramadhani. Dar es Salaam nilikuwa nimehama kabisa, nilihamishia kituo Singida. Lakini wallahi huyu Sheikh Uthmani kijana huyu rahimu, mkarimu, mwenye moyo mzuri. Nadhani leo mmemwona Anko Idi hapa, anakirimu watu mbali mbali kwa moyo rahimu, mtoto wa Kisambaa huyu aliyekuwa ukimwona kama Mwarabu, vibinti vinamsumbua balaa. Mashallah. Shekhe, na wewe mashallah pia kisura kiko vizuri. Unafanana na baba yako na mama yako. Mbona mzuri hivi?
Mti mkuu nimeogea.
Umeogea mti mkuu eh? Mashallah. Kijana kwa rahimu yake aliniambia, Bwana Jafari njoo. Njoo bwana, umepotea siku nyingi kwenye tiba, watu wanakutafuta na hivi. Mimi niko zangu Singida huko tunalima alizeti, tunafuga kondoo. Wallahi akasema utakuwa Masai sio muda mrefu, unafuga kondoo. Alikuja kule kituoni kwetu Singida akaangalia mazingira akasema fanya mpango uje rudi Dar es Salaam. Kwa hivyo mimi kutoka kumi la mwisho la Ramadhani nikarejea hapa, nikawa sina ofisi, lakini tumekuja hapa, Sheikh akatengeneza mipango mizuri. Wallahi huyu bwana ni mtu mwema, mtu rahimu, kafikia mahala mpaka kunilipia hoteli ili mradi nibaki Dar es Salaam. Sasa hivi anilipii tena, nishabaki Dar es Salaam kwa sababu mimi. Kwa hiyo kituo cha Rozana anapatikana Sheikh mwenyewe Sheikh Uthman Michael. Mimi ukinipigia namba yangu ukiiona hapo, manake unanikuta wapi? Magomeni Mikumi. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tunashirikiana katika kheri. Tunawashauri wenzetu ambao wanafanya tiba kama sisi, wameivuruga sana tiba hii. Lazima tuambiane ukweli bila kificho, hatuogopani kwa sababu tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Na Mungu amesema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu.
Waganga wa kisuna, wasoma ruqya wote nyinyi ni wenzetu, hatuwezi kuwakataa. Lakini miongoni mwa sisi kuna watu wameharibu tiba hii. Kila ukipigiwa simu na mtu wa nje ya nchi, wa hapa Tanzania, wanalalama mambo waliofanyiwa. Mmeongopea watu wengi, mmewadhuru watu wengi, wengine mnapewa pesa, madawa hamtumi huko wanakotakiwa. Subhanal Malik al-Quddus. Tunafanya kuwaombea radhi, msamehewe, na wengine wamekubali kuwasamehe, lakini tujirekebishe. Tunaharibu kitu ambacho kina manufaa na jamii, kina kheri, kina thawabu mbele yake Allah jalla jalal. Kwa hivyo sisi tuko serious juu ya haya. Anayetaka dawa atatumiwa, anayetaka ruqya atasomewa, serious. Kwa hivyo tunawashauri na wenzetu, badilikeni, lakini pia fanyeni adhkari. Tiba hizi ni kweli zinafaa, lakini Mwenyezi Mungu anataka watu wacha Mungu. Si umesoma ile aya, waganga wote mnajua ile aya. Mungu anasema kwenye Surati al-Baqara, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba wa idha sa'alaka ibadi, Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu sana na wao, najibu dua ya kila mwenye kuniomba. Huyo ni Allah anasema, najibu dua ya kila mwenye kuniomba pindi tu aniombapo, lakini sharti falyastajibu li, na wao waambie waniitikie na mimi, wayuminu bi, na waniamini. Ndugu zangu wasoma ruqya, watoa dawa, kama hatukubali kumuitikia Allah, kama hatukubali kusali, kufanya dhikiri, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi hizi zitaendelea kuonekana za uongo, kumbe za kweli na zinasaidia. Kwa hivyo inshallah ni hayo ya kwangu leo, na wakumbusha mpaka wafanya tiba, ili mradi wewe ambaye unaumwa maskini ya Mungu, unapomwendea mtu basi uende kwa uhakika ukiamini kwamba natumia dawa ya kweli, kama sikupona Mungu hakutaka. Hili pia lazima litambulike, Sheikh Uthmani. Mtu mwingine akatumia dawa mara moja hajaona afadhali, anaanza lawama. Jamani, kupona pia ni kadari yake Mwenyezi Mungu, lazima ukubali hili. Kupona anataka Mungu. Hujawahi kwenda hospitali, watu wawili wana malaria, wote wanapigwa sindano ya kwinini, mmoja anakufa, we unapona. Kwa nini si ndio hiyo hiyo? Na malaria kazi wewe ulikuwa yako nyingi kuliko ya mwenzio. Kwa nini? Kila kitu mpaka Mungu atake. Tumia dawa zetu, weka yakini kwa Allah. Lakini sisi mioyo yetu ni safi. Dawa hizi tunafanya kwa ilmu na kwa ujuzi wa kweli, hakuna ujanja ujanja. Insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Leo ni tarehe 12 mwezi wa 5, sio? Sasa leo tarehe 12 siku ya Ijumaa mpaka tarehe 13 siku ya Jumamosi mpaka tarehe 14 siku ya Jumapili inshallah mwisho. Mwisho ile dawa ambayo niko nayo hii ya mti mkuu, mgonjwa yoyote atakapohitaji kwa siku hizi inshallah atapata bure, free of charge kwangu mimi. Ikiisha nitatafuta ingine inshallah khairi. Lakini kwa siku hizi inshallah wale ambao wamepata mitihani haya ya mashetani, basi wakija hizi zingine sitowapa bure, watanipa sadaka yangu kidogo, lakini hii nitawapa inshallah kama sadaka yangu. Nitawapa siku hizi tatu mfululizo. Kuanzia Jumatatu tunaangalia mambo ya muamala.
Insha Allah.
Sasa hii clip hii ni mwaka ngapi? Huu mwaka gani Sheikh Omar?
2023.
Sasa isifike 2025 ambia nipe ile dawa ya bure hii.
Mimi natoa na hela shekhe, mimi siku zote hizi kuanzia sasa hivi yani natoa na hela dawa. Niko Dar es Salaam mgeni, nalala hoteli, natoa na hela dawa. Ila kwa shehe njoni mchukue bure siku tatu hizi.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Bifadlillah subhana rabbika.
Kulikuwa na fitna hii clip tunairusha Jumatatu.
Umeona eh?
Ehe.
Haya sasa kwa Sheikh Jafari itapatikana kwa pesa, kwa Sheikh Uthmani itapatikana bure kwa siku tatu tu, siku ya nne itakuwa ni pesa pia inshallah.
Ili ipite.
Lakini maisha yote si hii tu. Mtu hawezi kuwa anaumwa atakakufa kweli hana shilingi, hawezi kunyimwa, na tukijua kweli ameishiwa hata miaka 10 mbeleni Atasaidika na si kwa hii tu, na ni kawaida yetu. Na ni kawaida yetu. Lakini pia tusimlaumu Sheikh Jafari kwamba mwanzo mwanzo. Wallahi Sheikh Jafari si aibu, kwa hivi sasa hayuko vizuri sana. Kwa hiyo ukinunua pia utakuwa umemwezesha, na usione kama anapata sana. Yani kama ni mtoto ndio yuko dededede sasa. Kwa hiyo mkichukua kwake pia ni sawa. Kwa hiyo kama una power, acha kuchukua ya bure, nenda kanunue kule ili muwezeshe. Lakini pia ni ofa yako, hamna shida inshallah. Lakini mwisho ni moja tu. Sio kasema shekhe nataka hizo dawa kama 50 hivi. Yaani unapata moja tu bure. Sawa eh? Kitaka ya pili pia itakuwa ni sadaka kwa hizi siku tatu hizi. Walillahi alhamdu, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki waandishi, na waandishi tunao, msifurahie tu huu mti mkuu. Hapa niko na online ya Darasa TV, niko na online ya Adelink TV, na jina jingine kuna Sky Modern TV, na kuna online ya Al Khair TV, na kuna online ya Saimugwa Online TV, na Omar Bakari Online TV, na Kalam TZ Online TV, na Makiri Online TV, na Othman Michael Online TV,
Na Makir na Jafari si mchawi online.
na Jafari si Mchawi Online TV. Hii ya Othman Michael iacheni tu, iombeeni dua. Lakini hizi online zingine inshallah wasaidieni vijana wa Kiislamu hawa, wazee wa Kiislamu. Wallahi wana vifaa vingi, wengine utashangaa betri anabadilisha mara tatu mara tano. Wengine hawaji kabisa kwa sababu hana bumaiki, hana nini, kwa hiyo wanakwama. Na unajua kazi za mashehe tena, mara nyingine wanakuja tu kuchukua hizo hutuba, lakini hata wakija hawana muamala wote, hawaji kama kazi kwamba tunaenda pewa nini. Watakachopewa, wakipewa 10 hewala, wakipewa 20 hewala, wakipewa ubwabwa bila nyama hewala. Lakini wallahi mimi najua kazi hii ni changamoto kubwa sana. Mimi mwenyewe nina kamera na uwezo wa kuinunulia vitu ninayo, lakini naifanyia ubakhili. Lakini wao wanazo, lakini mtu kupata hiki na hiki pia hana. Kwa hiyo niseme tu mimi binafsi vyombo vya Kiislamu wallahi naviheshimu sana. Na hivi vyombo nyewe wenyewe mnaviona havijarusha fitna, vinarusha dini. Kwa hiyo tafuta Adelink Online TV, ukiona pale tafuta mara moja moja zile namba zake. Muislamu ambaye una nafasi, uliza shekhe, una changamoto gani? Wallahi hazikosekani changamoto, na hata wawe hawana changamoto pia kuwasaidia ni jambo la kheri, kwa sababu wanasimama pamoja na sisi. Sisi tumeona mambo ya Maka, juhudi zao. Tumeona mambo ya kirushwa Maka, ni juhudi zao. Wengine wako Zanzibar, kuna Riyadh Online TV, wengine yupo Kenya anaitwa Akasha Dawa Online TV.
Na Babdeo.
Sasa hivi na Babdeo Online TV, na Mtoro Online TV, zote hizo zimejaa. So hivi vifaa hivi vya Kiislamu hivi wawezesheni inshallah, Allah atakulipeni. Wawezesheni malaptop, wawezesheni mataa, wawezesheni kadha wa kadhaa, kwa sababu wanausukuma sana Uislamu mbele. Angalia, tumeshuhudia mashindano makubwa ya kina Sheikh Kishki. Kwa mfano siku ile nikasema mimi siwezi kwenda na dharura, lakini kila sana nafuatilia Swaimugwa Online TV, nafuatilia ili nione tu. Wao wameenda wamepigishwa na mvua huko, lakini kwa sababu ni jambo la shekhe na ni jambo la Qur'ani, lazima walirushe lionekane. Sijui shehe wa mkoa kaenda wapi, sijui mufti kaenda wapi, utakuta wanakimbizana, wanachukua habari kubwa, utafikiri wenyewe ni wakubwa mambo yao, mambo ya kawaida kabisa, wallahi ladhim. Haya, kama leo tumeshinda nao kutwa nzima, lakini kuna nyingine nimesahau inaitwa Qiblatain Online TV, nayo vile vile muitizame kwa jicho la rehma. Haya maneno hawajanituma. Zamani nilishawahi kusema, sikusikia hata mtu mmoja kusema shekhe, uliposema vile tumechangiwa sadaka. Safari hii basi msimwangushe Sheikh Othman Michael, na mimi nafanya dua maalum kwa kila atakao washika mkono katika vyombo vyao, inshallah kheri. Pale ambapo tumekosea tusameheane, lakini kutakiana kheri tu. Wajazakumullahu khairan ala husni simaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.